Wakulima wa mwani shehia ya Mtemani Wingwi wameiomba Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar kuwatafutia boti zitakazowafikisha kwa wepesi katika maeneo waliopandia mwani. Ombi hilo wamelitoa mara baada ya kupatiwa mafunzo juu ya ukulima bora wa mwani aina ya kotoni huko katika bandari ya Wingwi mkoa wa Kaskazini Pemba. Wamesema ukiondosha changamoto ya bei ya mwani, changamoto nyingine ni kuusafirisha mwani katika kina kirefu cha maji na kuleta.
Lakini katika ile nije kwenye ile changamoto, ningemwachia mwenzangu pengine, kwa sababu tulikuwa nao walimu wetu hawa, bila shaka waliona jinsi ya tunapopata usumbufu wa safari, manake mpaka walikuwa hatufiki, manake maeneo yetu ni ya mbali kidogo, lakini pia na usafiri kidogo unakuwa shida. Sasa hili moja katika changamoto kwamba wizara iliona hili kwamba masafa kidogo ni marefu, ikiwezekana basi iweze kutufanyia fikira kwa swala la kipando.
Kwenye viongozi wanaotoka kwenye mashirika mbalimbali, yani tuwe pamoja kuwaombea hawa wenzetu wakulima wa mwani ili zao lao nao lipatiwe soko maalum. Kwa sababu gani? Hili zao la mwani ni kitu ambacho kwa kinaleta mafanikio ya wananchi, lakini na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo wanatakiwa nao kupatiwa soko la uhakika kwa ile bidhaa yao wanayouza ipate bei ya hali ya juu kwa ajili ya kuendeleza maisha na. Lakini pia niendelee kuzungumza kama mimi toka nilipokuja hapa nimejifunza zaidi kwa hali ya ukulima wa mwani, kwa sababu nilikuwa nauona mwani unakulimwa, lakini unalimwa katika maji madogo. Lakini juzi nilipata kuona kuingia katika bahari na watu nikaona vile wanafanya shughuli zao, nikajua kwamba hichi kitu ni kitu ambacho kwa kinaweza kuleta maendeleo zaidi katika nchi yetu.
Msaidizi afisa kilimo cha mwani Pemba, Juma Khamis Jafar, amewasisitiza wakulima wa mwani kuvitumia vifaa walivyopatiwa kwa ajili ya kulima kwa wingi mwani aina ya kotoni, kwani ndiyo mkombozi kwa wengine.
Ni matarajio yangu kwa vifaa vilivyopo hapa visije vikatumika kwa kufungia mwani wa spinosam. Itakapokuja bidi hivyo, itabidi tushaurizane. Vifaa mumepata vingi zaidi kuliko shehia zote tulizofanyisha mafunzo. Tujikaze, tushirikiane, na kila bamvua tutakwenda siku mbili kuangalia mwani wetu tulioweka. Bamvua itakayokuja tujitayarishe kwa kwenda baharini kwa kupanda mwani wa kotoni. Mumenisikia? Sisi tuna kazi nyingi ofisini, lakini mwalimu mteuliwa yupo huyo, tutashirikiana. Ni matarajio yangu kwa kuwa na mie nitakuja, lakini kuna siku nyingine nitakuwa nafanya kazi za idara.
Mapema afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Pemba, Ali Suleiman Abeid, amewataka wakulima hao kuyatumia mafunzo waliopewa kwa kuzalisha mwani wenye ubora zaidi.
Niwaombe nyote mlioshiriki katika mafunzo haya muyachukulie vizuri mafunzo ambayo mmepewa, muyafanyie kazi na nyie mujiongeze. Hichi ambacho nafanya Sheikh Kombo na nyinyi mtakuja kukifanya baadaye. Kwa moyo mkunjufu muyafanyie kazi ya mafunzo, ili na wenzetu ambao wametupa hii msaada basi waone yale mabadiliko, sababu watakuja kuangalia maboresho. Sasa watakapokuja na wao wapate faraja kwamba tumetoa fedha, sawa, tumewapa watu elimu, lakini imeleta manufaa.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Fatma Suleiman.